Want to see something cool?
Gracias, the legend will never die.
Wana gaming inakuwaje? Machips nimerudi tena, mwaka mpya, heri ya mwaka mpya wote. Kwa wale ambao hatujaonana, hatujawasiliana, niwatakie salamu za kuona mwaka, hongereni. Na mimi nimeuona, nashukuru Mungu. Najua hatujaposti siku nyingi, miezi kama ngapi? 8, 7, miezi kama 8. Kwa nini? Hali ya maisha ngumu baba. Hali ya maisha ni hatari. Maisha kujumlisha mambo ya kazi, acha corona ndo kabisa tusiguse huko. Kwa hiyo msini mind. Nimejitahidi niwezavyo lakini sikuweza kupost. Ila sasa tunajitahidi turudi tena. Ninaposema tuna maana yake tupo wengi jamani, sio tu mimi Machips, unajua Machips hapana, tupo wengi. Alafu wote wavivu. Na bahati mbaya kila mtu yupo dunia yake, huyu Kenya, huyu sijui China. Acha tu. Kwa hiyo all in all tunajitahidi kurudi, au sio? Sasa leo tuongelee game. Kuna movie tunataka tuiongelee, inaitwa Puss in Boots. Sasa hapa watu wataanza, huyu pale ni sasa mambo ya movie yanakuja vipi? Wewe tulia, tunajaribu kurudi kwenye channel. Hilo ndo la muhimu. Kwa hiyo movie inaitwa Puss in Boots Last Wish. Kwanza nimejuaje hii movie? Nilikuwa kwenye group la Masela na chati, jinga moja akaamka huko. Bwana, Puss in Boots, bonge moja la movie. Nikasema okay. Nakumbuka part 1 ilikuwa kawaida, ilikuwa nzuri. Unajua Puss in Boots ni moja ya character ambayo alitoka kwenye movie ya Shrek ile. Sasa wakajaribu unajua wazungu kutafuta hela wakamtengenezea na ile series yake. Kwa hiyo part 1 ilikuwa nzuri, ilikuwa ya kawaida yani. Unajua? Sasa hii part 2 vipi tena? Alafu na siku hizi tunajua tena wenzetu hawa, na mambo yao mara marembo huko manini. Katuni za siku hizi kusema kweli mbaya. Kwa hiyo akasema okay, sina cha kufanya, kaingia kwenye ma website yetu yale. Unajua yale ma website yetu yale ambayo yanaokoa 15,000 zetu za cinema. Nikaingia kule, shusha mambo, kaiangalia. Baada ya movie kuisha, nikatamani ni download nionyeshe wanangu. Bonge moja la movie. Bonge moja la movie. Story tamu, haina mambo mengi. Mafundisho yake hata wewe mkubwa unaangalia inakugusa yani. Unasema jamaa, bonge moja la movie. Kikubwa kilichonifurahisha kwenye hii movie kama nilivyosema, story cha kwanza, cha pili characters, cha tatu hakuna siasa huko. Kwa hiyo hivyo ni vitu vitatu ambavyo vilinifurahisha. Kingine kilichonifurahisha, bwana bwana bwana, action za humu ni noma. Kwa wale watu wangu wa anime tunajua. Nadhani wameiga. Kama sio, kama hawajaiga wamekuwa inspired na anime. Kwa sababu kwa wale ambao tumeangalia kwa mfano ile Attack on Titan, kuna baadhi ya scenes humu unajua kabisa, mbona kama Attack on Titan hapa, eh? Bonge moja, bonge bonge, yani I say, yani natetemeka ninavyoongea kwa sababu ni bonge moja la movie. Kingine ni sikutegemea movie iwe nzuri. Unajua kuna zile movie ambazo unategemea zitakuwa pumba, alafu zinakuwa nzuri, alafu unabaki da, deki wala. Jinga, wamejitahidi. Lakini nilichokuja kugundua hii movie ilitakiwa itoke miaka 11 iliyopita. Kwa hiyo nadhani hiyo imesaidia movie kuwa nzuri, kwa sababu ingekuwa imetengenezwa hizi siku za karibuni, tunajua wote mambo ambayo tungekuwa tunayaangalia. Sasa Puss in Boots Last Wish, bonge moja la movie, story ni kali na story ni rahisi tu. Kuna ule msemo unasema paka ana roho ngapi? 9. Ana maisha 9, sio ana roho 9, sio swali tunasemaje. Kwa hiyo mwana huyu kashatumia 8. Kwa hiyo imebaki moja. Kwa hiyo pale moja ndio hivyo sasa, anatoka toka vipi? Asimalize na hiyo roho yake ya 9. Kwa hiyo bonge moja la story. Bwana, humu ndani kuna adui. Huyu adui mwanangu hatari. Yaani nitajaribu kuwekea kipande hapa kama nitaweza.
I never do this, but can I get your autograph? Been following you for a long time. Sign right there.
Yaani huyu adui akitokea kwanza, ana kamlio kake kama kamluzi. Bwana, mwili wote unasisimka. Hapa kuna dakika jamaa amecheza. Bonge, yani, huyu jamaa mpaka ikabidi ni mgugo aliact nani? Nikagundua ni yule jamaa kwenye ile series ile ya Mexico, ile ya Colombia ile. Nitwaje ile? Okay. Nimempata. Anaitwa Wagner Moura. Wengi mnamjua kwenye ile series ya nani, ya Narcos ile ya kwanza kabisa. Aliact ile jamaa ile. Jamaa gani tena? Nimesahau kuda dek. Subiri kidogo.
Nimekumbuka. Alex kama Pablo Escobar, sijui kitu kama hicho. Majina ya ki Mexico haya. Kwa hiyo ndo adui. Huyu jamaa katisha humu ndani. Katisha. Yaani akitokea lazima kwanza mwenyewe mwili usisimke. Maana anatokea tu mara chache, lakini akitokea lazima umuelewe mwana. Yaani kama Waswahili wanasema mwamba, mwamba mwenyewe. Tin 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 ni huyu mwana. Kwa hiyo bonge moja la movie kwa wale wenzangu na mimi tunaopenda ya mambo na washauri, iangalieni bonge moja movie, lina mafundisho mazuri. Sio mambo yetu ya haya ya siku hizi hamna. Story kali, unaweza kaangalia na watoto wako na wao nao wakapata jambo moja mbili tatu la kujifunza. Masongi makali, lakini ni katuni. Najua kama nawaona wana jamaa bado naangalia katuni. Tulia wewe, movie kali. Okay, na washauri kaiangalieni. Hautajutia masaa yako ya mawili sijui moja na nusu, hautayajutia kuyapoteza kuangalia hii movie. Ni bonge moja la movie. Usiogope kuangalia na watoto wako, watajifunza mawili matatu, ila wataburudika na wewe utaenjoy. Bonge moja la movie. Asante. Haya, shukrani sana. Ni mimi Machips. Kabla sijasahau, fanya kulike hapo basi. Like kidogo, ukiamua share. Haya leo tujaongelea mambo ya game, ni movie. Share basi wana waone. Support yako muhimu. Alafu hii kitu ni bure jamani, haukatwi, hamna bando lolote utakaokatwa, hamna nini, ni kusaidia tu watu watuone wengi ili tuweze kusonga mbele, au sio? Unajua hamna kitu kinaboa kama unatoa video afu wameangalia watu si 5, 10, na sisemi kama nyinyi watu 5 10 mnaangalia, sio nachukulia hapo, hapana. Ni tuangalie wengi bwana. Hey, haya, poa, shukrani. Tumemaliza. Niwatakie siku njema. Asante.